Lakini mmepeleka watu mbumbumbu, mzungu wa reli kwenye halmashauri. Nani anaweza kusoma nyaraka za kizungu na akatafasiri na akadai haki yenu hii? Kazi ya Asenga kujipaka shedo. Tunahitaji mtuletee mbunge anayeweza. Hebu fikirieni hivi, pale bungeni tungekuwepo sisi, bandari inauzwa. Hebu fikiria wewe, nenda Turara, fikiria huo mziki ambao ungetokea pale. Hebu fikiria hivi, Heche angekuwepo, mimi nilikuwa kiungo, Mbowe beki, Lissu mshambuliaji, Lema winga. Wewe Rara, tufikiria tu hiyo picha, nini kingetokea pale? Ule mswada wa kishenzi ungeletwa pale bungeni, pangechimbika, tungepindua pindua meza mle. Uongo kweli? Leo bandari imeondoka, mpaka shedo huyu baada ya kuwateteeni nyie anamtetea mtu aliyempa ugali. Hata wewe ungekuwa wewe ungemtetea aliyekupa ugali. Uongo kweli? Hata kwenye neno la Mungu nasema nani mtoto wake akimwomba samaki atampa nyoka? Kama nyie watu msiokuwa na nini, inasema neno la Mungu, mnaweza kuwapa watoto wenu vilivyo vyema. Sasa yule anajua hapa mimi nakula hapa, wananchi wenyewe hawajitambui. Kwa mimi niwatetee alafu nipoteze kitumbua kwa Mama Samia? Mimi namtetea Samia. Lakini kama nyie ndio mngekuwa na mamlaka ya kuweka na kuondoa mbunge, yule angekufa pale anatetea bandari. Hivi mnaelewa ninachokisema? Kwa wakati mwingine unakuta mtu anakaa kwenye kijiwe, sisi uchaguzi unatuhusu nini? Uchaguzi ni wa wanasiasa, wanapigania katiba kwa sababu ya kutaka vyeo. Ndugu zangu, wazungu wanasema hivi, it begins and end with the leadership. Inaanza mwanzo mpaka mwisho na uongozi. Ili kitu kisimame ni uongozi, ili kitu kianguke ni uongozi. Familia iliyo imara ina uongozi imara. Nyumba iliyo imara ina viongozi imara. Leo nyumba yetu inayumba kwa sababu ya uongozi. Oh, tumwachie Mungu. Mungu kakuumbia bahari, kakupa dhahabu, kawaacha wa Sudani. Kwani wa Sudani hajaumbwa na Mungu? Kakupendelea wewe, kakuweka Tanzania, sio kwa bahati mbaya. Leo unataka na yenyewe aje akusimamie, si ndio? Tumwachie Mungu, si ndio? Mnaambiwa hebu tuombe. Maombi gani hayo bila matendo? Hivi mnaelewa ninachokisema? Sikilizeni ndugu zangu, miaka 61 vijana, matumaini yenu. Jana mimi nimemfurahia sana yule mzee. Yule mzee wangu simama. Njoo. Yule mzee yule. Njoo mzee. Huyu mzee tangu jana niko naye. Ametoa gari lake, tumekaa naye, amenipokea. Anaeleza, anaumizwa, anasema tunafanyaje tujenge ofisi ya chama chetu hapa. Huyu hapa. Anazungumza huyu mzee anazungumza kuhusu printer. How old are you mzee?
Ndio.
Una miaka mingapi?
Na miaka 75.
75. Yuko saa 12 jioni. Life expectancy ya Mtanzania kwa ujinga wa viongozi, muda wa kuishi wa Mtanzania ni miaka 63. Huyu anaishi kwenye umri wa kukopa. Hata kibiblia wanasema mtu akiishi sana miaka mingapi? 70, si ndio? Akipendelewa pendelewa sana na Mungu miaka mingapi? Lakini huyu anafikiria mabadiliko. Huyu mzee hasomeshi, Huyu mzee watoto wake walisha wengine labda wanakaribia na wao kukaribia kustafu. Hasomeshi, ana kauchumi kake, anamfikiria, anafikiria mabadiliko. Wewe kijana ambaye hujui hata pakulala, unacheza kamari, unawaza Simba na Yanga. Mimi Simba tena mwanachama tena, ni mimi nimechangia michango mingi ya Simba. Sisemi msio wana Simba na msio wana Yanga, lakini priorities kwenye maisha, vipaumbele, kipi kinaanza, kipi cha pili, kipi sio cha muhimu kwa wakati huo. Huwezi kuwa na shilingi 200 mtoto anaumwa au shilingi 10,000, badala ya kumpeleka hospitali unaenda kunywea pombe ili upunguze mawazo. Wewe ni mwenda wazimu. Kwamba mimi niliona mtoto anaumwa sana nikaamua ninywe pombe ili nipunguze mawazo ya kumfikiria badala ya kumpeleka hospitali. Kwenda kushangilia Simba na Yanga ukaacha mambo ya muhimu ya siasa ni sawasawa na mtu ana fedha kidogo, badala ya kulipia dawa za mtoto anakunywa pombe kupunguza mawazo. Cha kwanza siasa, maisha. Cha pili ndio mambo mengine, ndio mambo mengine. Siasa safi itakuletea uongozi mzuri. Leo kila sehemu ni dhuluma. Nakushukuru mzee, unaweza kukaa mzee wangu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.